Unakamaintain kaumbo kako vizuri, kashepu kako vizuri, si ndio? Tukasema hivi, hebu tujiulize Wakristo wa leo, yale maisha unayoishi ya rohoni, yale maisha yako ya kiroho, ingelikuwa sasa ndo shepu yako ya mwili, ingekuwa shepu gani? Ingekuwa shepu gani? Maana leo uko hapa, umefanya lile, umedondoka pale, umefanya hiki, umegombanisha, umezini, umekunywa. Sasa chukulia vyote unavyofanya ndio shepu yako, ungeeleweka hiyo shepu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo Mungu anatuona hatueleweki, hatusomeki kwenye ufalme wake kwa sababu ya maisha tunayoishi, lakini ni Wakristo. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinatusaidia kwa sababu ya mazingira ambayo tuko nayo. Tulisimamia andiko kutoka katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anaeleza, maandiko yako wazi kabisa. Hakuna namna utakavyoweza kufanikiwa kwenye maisha yako ya kiroho bila nguvu ya Mungu. Yaani hata uhubiri damu ikutoke mdomoni, uimbe uruke mpaka juu ushuke chini, uombe masaa yote, bila hii nguvu, jamaa anakaa tu anasema hebu endelea na ibada yako, hebu endelea, hebu endelea. Ukifika majira na wakati wa kuvamia, anakuvamia tu. Kwa nini? Ndani uko tupu. Fanya Mkristo awe mshindi kwenye maisha yake bila kuwa na hii nguvu ya Mungu. Shetani amelitambua hilo, na ndio maana sasa hivi anapambana na watu kuhakikisha nguvu haipo, ili aanze kuwatumia anavyotaka yeye. Yaani ndio maana, kwa sababu anajua ukiwa na nguvu zaidi yake yeye hata kutumia. Sasa anakutumiaje? Tukazungumza, tukasema hivi, kiumbe kilichoumbwa kukaa ama kuishi maeneo mawili ni mwanadamu peke yake. Shetani kama shetani, yeye ana umbo moja. Mungu kama Mungu naye ana umbo moja. Mungu ni roho, hana mwili. Shetani ni roho, sio roho, ni roho. Narudia, shetani ni roho, sio roho. Msimpande, ni roho, halina mwili. Kwa hiyo ili afanye kazi, nguvu zake zifanye kazi, lazima kuingie wewe. Ili utuletee shida ndani ya kanisa, lazima kuingie wewe. Kwa hiyo tusipokuwa na akili sasa sisi kutambua ni shetani tena kazi ndani yako, tutaanza kupigana ngumi. Yuko ndani. Ndio maana kuna mapepo yanatenda kazi. Yaani wewe ni mwimbaji mzuri na ni mtumishi mzuri, lakini anakuingizia pepo kazi na tumka. Anasema unajua tamaa ya mwili, tamaa, kumbe kajamaa kanakuhubiria waambiege tamaa ya mwili ili aendelee hakuna anayeweza kuishinda zinaa. Hakuna. Nani kakudanganya? Kweli hakuna anayeweza kuishinda zinaa. Zinaa nini? Ni chakula unashiba wewe. Kwa mimi natengeneza balanced diet kwenye mwili wako. Kwa lazima ujue anakuleteaga injili ya kukudanganya danganya ili aendelee kukutumia, maana hawezi kutumika pasipo. Siku ukimwacha wewe, ina maana sema nimepoteza mtu wa thamani, alikuwa ananiletea watu, ananihubiria injili. Anakukamata, anakuweka tu karoho ka ulevi. Na sasa unajua Bwana alitengeneza pombe pale Kana ili tu ujustify kwamba ndio iko, nakwambia waambiege mbona Yesu alitengeneza. Ehe. Alafu na Paulo alisemaga hivi, alimwambia Timotheo, unatumia kamvinyo kwa sababu ya matatizo ya tumbo. Yaani unatafuta kujijengea hoja. Tukikuuliza sasa unaharisha wewe? Unauma tumbo wewe?
Maana kwamba kuna maradhi mengine hajaonekana, kwa hiyo yanaondolewa na pombe. Yaani anakutengenezea kainjili kwa sababu amekukamata. Anajua kikuachia wewe ni chombo cha thamani cha Kristo. Unakwenda kuwa mkuki kwake, unakwenda kuwa moto kwake. Sasa ili lisitimie hilo kusudi la Mungu aliyoweka ndani yako, anakutengenezea kainjili kako, unabaki pale pale. Alafu sasa anaanza kukuonyesha walioshindwa. Si unamwonaga na mchungaji fulani alianguka kwenye zinaa, uwe ndio wewe. Si unamwonaga na mwinjilisti fulani kwa anaombeaga mapepo na aliangukaga kwenye pombe, uwe ndio wewe. Na unasema tena kweli, tena kweli, tena kweli. Kama vile uliumbwa kwa sababu ya watu. Shetani na injili ya kwake ili aendelee kukukamata. Waliokuwa wanahudhuria Morning Glory, nimefundisha habari za hila. Paulo alizungumza katika Waefeso 6 mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Lakini Wakristo wa leo mimi ni kupambana mapepo. Pepo mpaka likija kwako ni matokeo ya hila, kwa sababu hila ni ujanja, ni mbinu, mikakati ya shetani, ili akutengenezee mbinu na mikakati, alafu wewe ukubaliane nayo, usaini mkataba mwenyewe kwamba lakini kweli, lakini kweli. Anakuletea nani? Marafiki, ndugu wa karibu, viongozi wako ofisini, wote lengo anataka kuangushe. Kila sehemu yupo. Kwa hiyo tuliangalia kwamba bila hii nguvu ya Mungu hatutaweza kushinda mazingira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kumshinda shetani kwa maombi. Narudia tena, hatuwezi kumshinda shetani kwa maombi. Kwa nini? Ushindi wako dhidi ya shetani unategemea na nguvu. Kama kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru, si vinapingana? Sasa ni mpaka itokee mojawapo yenye nguvu ili iweze kufanya nini? Kumshinda mwingine. Tuliangalia ile Luka. Luka utaenda kusoma kwa wakati wako. Luka sura ya 11 mstari wa 29. Anza ano ya 21, 22. Luka sura ya 11 kasoma kuanzia mstari wa 21 mpaka 22. Anasema hivi, mtu mwenye nguvu aliyejivika silaha zake alindapo vitu vyake visalama. Mtu mwenye nguvu, sio mtu asiyekuwa na nguvu. Kwa hiyo kigezo, pamoja na kwamba unalinda kwa maombi, lazima uwe mwenye nguvu. Damu ya Yesu, jina la Yesu, neno la Mungu unazo zote, lazima uwe mwenye nguvu. Ndio maana unaweza ukapaka damu ya Yesu usiku kucha nyumba yako unapaka, unapaka, unaenda kulala, lakini bado wanakuja wanakupiga vibao, wanakupiga vibao na ndoto mbaya wanakupeleka, lakini unakwambia ulisema niliomba na nilijifunika kwa damu ya Yesu. Nguvu haipo. Yule jamaa anaogopa nguvu. Unapopaka damu ya Yesu unategemeana na kiwango chako cha nguvu ulizo nazo. Unapotumia jina la Yesu unategemeana na nguvu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufyatua silaha ya nyuklia wakati una nguvu ya kufyatua gobole, litakuchakaza mwenyewe, utajikuta umepasuka kichwa. Ndio maana silaha inaendana na uzito wako. Kama wewe ni kufyatua gobole, usitegemee utafyatua SMG. Itatoka risasi na uko chini, maana ni mshindo, inahitaji nguvu kuishikilia. Ule mtetemo unapotetemeka, mtu anahitaji kuwa na nguvu ndipo afyatue ile risasi. Sasa nguvu una, risasi litaondoka, wewe chali. Ndio hapo tunasema mlipiza kisasi, mlipiza kisasi kalipizia. Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa mamlaka dhidi yake ya kuzima mishale yake. Haleluya. Kwa tuliangalia umuhimu wa hii nguvu kwenye maisha ya Kristo. Bila kuwa ina nguvu unapoteza muda. Shetani atakugaragaza anapotaka. Atatusumbua ndani ya kanisa. Atatusumbua kwenye maofisi yetu. Atatusumbua kwenye biashara zetu. Atatusumbua kwenye mitaa yetu. Haleluya.